Show, show, showbiz. Show, show, showbiz. Show, show, showbiz. Show, show, showbiz. Kipindi Jumatatu tu Ijumaa. Pata bali zote za mastaa. Muda ni saa 1 na ni saa. Show, show.
Na Showbiz kutoka nyumbani kwa msanii wa muziki nchini Tanzania, namzungumzia Shetta, na kama kawaida tunaenda kuangalia mastaa wetu wakiwa nyumbani, maisha ambayo wanaishi wakiwa wametulia nyumbani, kwa sababu tumezoea tu kuona kwenye kazi zao kwenye mitandao. Sasa vitu gani huwaga wanapenda wakiwa nyumbani, wakiwa wamechill na vitu vingine kaa hizi. Kumbuka mimi ni Saleh Classic Mr. Showbiz, moja kamili kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa ndani ya ZamaradiTV. Showbiz huwaga tunatisha sana, chaka tu chaka, na kuyafahamu mengi ambayo bado haujayafahamu. Sio sehemu nyingine bali ni kupitia ZamaradiTV. Enjoy, twende tukaone maisha kabisa ya Shetta Baba Qaillah, lakini pia akiwa nyumbani, lakini Qaillah huwaga nini ambacho anafanya. Na bahati nzuri Qaillah huyo. Mambo.
Poa, asalamu alaikum, naendeleaje?
Waalaikum salam. Safi kabisa.
Karibu ndani.
Asante. Waalaikum salam. Mambo. Haya.
Showbiz. Showbiz.
Umefika?
Ndio.
Nilikuwa nimelala kidogo. Vipi?
Ndio.
Eh? Nilikuwa nimelala. Umerudi?
Ndio.
Hmm? Ulipata ile nani? Issue yako. Mambo vipi brother?
Niambie kama kaa.
Uko fresh?
Fresh kabisa.
Karibu sana.
Asante bwana.
Kamera! Cheese! What's good, baby girl?
Good.
How are you?
Fine.
All fine?
Yes.
Hmm?
Yes.
Hmm? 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 Simu yako? Si uliweka pale kwenye nani? Chumdari. Mm. Mm. Do you know him?
No.
Hmm?
No.
The one is very, this guy is very important person to know. Do you know ZamaradiTV? Hmm? Hmm? Now you know. Have you greeted him?
Wow.
Okay. Vipi kaka? Shwari. Mambo vipi bro? Karibu nyumbani bwana.
Shwari ni aje?
Kina Qaillah wamekukaribisha, nilikuwa nimelala kidogo.
Asante bwana. Qaillah nimekutana naye chini.
Okay. Ametoka Qaillah uenda supermarket au wapi? Umepata kwanza? Haya. Sawa, niambie brother.
Fresh kabisa.
Okay, go play.
Kamra yeye ndio kinaonekana aka kinacheza sana na babake.
Hmm? Huyu anadeka deka huyu.
Anadeka.
Anadeka sana. Nendeni kule mkafanye shughuli zenu.
Kamra. Qaillah imekaa sana mdomoni kuliko Kamra. Sijui kwa nini.
Kwa sababu nilikuwa nimemuimba imba sana.
Alafu umemchora. Hebu tatu zote mbili unazo.
Alafu zote naenda kufuta.
Kwa nini?
Shachoka. Sio kupata safari moja hivi nikafute.
So okay.
Shachoka kana. Nimekaa nazo miaka 10 na kitu hivi.
Miaka 10. Hivi kipindi watu walikuwa wanachora ilikuwa kama shilingi ngapi?
Moja nimefanya hapa hii ya shingoni, kuna jamaa mmoja aitwa Yuzo. Alinifa, sikumbuki nilimpa shilingi ngapi pesa. Lakini zingine nimefanya South Africa. South Africa moja sijui dola 500 sijui mia ngapi, kitu kama hicho.
Ndio kipindi kile. Baba Qaillah ilitokana na kwa baada ya kuimba ile ngoma ndio ikawa kwa ukubwa ama ilitokana na wapi?
Baba Qaillah alianzisha Rich Mavoko kwenye wimbo wa Sina Imani. Ndio mara ya kwanza hiyo ya Baba Qaillah. Kaitaja Rich Mavoko wakati Qaillah amepatikana akiwa na miaka 2 au 1 hivi. Sasa ndio ya Baba Qaillah. Hii imeanzia pale. Bye, where you going right now? Pray right now? No, you know what time it is? Okay, what you know what time is it? No. Have you finished your homework? Okay, so you're free now. 30 minutes, then come back, right? Bye. Uh-huh. Niambie brother.
Hivi
Bwana, maji au soda, wine, kuna vitu vikali kidogo.
Mi maji tu au soda.
Maji au so haina noma basi. Ngoja nani. Qaillah, mletee anko maji. Mhm. Eh. Mhm, niambie bro.
Hujaingia mission, unaona nimekukuta.
Alikuwa nimepumzika rafiki yangu. Unajua tuna Tunahamisha ofisi kutoka town Salamanda tunaileta hapa Victoria.
Okay.
Yeah, so nimeshinda na mafundi sana jana. Kuchoka kidogo, umeelewa bwana, lakini so far so good, mambo yanaenda. Unajua kupumzika nayo ni dawa.
Hivi wakati unaandika ile kifo cha mapiano, wewe ulifikiria nini?
Ni katika hali ya kurejesha tu. Kwanza hoja ilitakiwa iwepo hoja tu discuss, lakini what's up camera? Come. Just come. What do you want? You already work. Okay. Come back now. 30 minutes. Ilikuwa hoja inabidi ijibiwe kwa hoja. Kwa hiyo nilianzisha hoja ili watu wajibu kwa hoja. Na hoja ilikaa imetanuka zaidi, eh? Imeenda vizuri.
Ulitegemea ile mapokeo ambayo yalikuwa kwa ukubwa? Ulicho wakati unaandika ulitegemea yani kwamba watu itachukuliwa vile kwa ukubwa sana?
Oh, of course nilikuwa najua ni kitu ambacho watu wawili watatu wata comment na nini, lakini hoja ikawa imezaliwa kwa hoja kubwa zaidi. Ikawa hoja, ikawa lidude fulani linadiskasiwa na mpaka sasa hivi linaendelea kudiskasiwa. Kwa hiyo niseme tu ilikuwa ni kitu kizuri sana.
Okay. Asante.
Boss, mimi basi sawa. Sawa. Kama naweza kupata juice au maji, maji muhimu. Nichagulie wewe Kaila. Nichagulie wewe. Kwa hiyo anything for you it's okay. Wewe niletee unachokiona kwako. Sasa mimi nimekuambia wewe nichagulie.
Ehe, hoja ilijibiwa kwa hoja.
Hoja ijibiwe kwa hoja. Ah, wewe ni msumbufu wewe.
Ana furaha.
Huyu jamaa mmoja ni msumbufu sana, anataka kutusumbua.
Wacha hizo ndo tunazitaka hizo hizo. Hivyo hivyo akisumbua ndio vizuri.
No friends. Okay, go stay there. Okay.
Hoja unasema imejibiwa kwa hoja na ukutegemea ukubwa ule.
Hoja inajibiwa kwa hoja na of course kutegemea ukubwa ule, lakini ndio umekuwa kubwa.
Okay.
Kwa hata inamaanisha kwamba mtu mkubwa akiandika kitu kinakuwa kikubwa regardless. Kwa sababu kama umeandika kitu alafu watu wamekichukulia poa, maana yake wewe watu hawakutazami. Kwa hiyo for me imenitengeneza, imenikumbusha kuwa kwamba hey, man, you are big. So unachokiandika ki make sure kwamba kinakuwa kiko vizuri.
Alafu pia ulikutana na Chino ukawa unamwambia wewe ndio unaua muziki. Yaani
Chino rafiki yangu sana, mdogo wangu anafanya vizuri, I'm very proud. Lakini yeye ndo alikuwa imeenda sana ile kwa sababu yeye ni anafanya sana mapiano na anapenda muziki wa mapiano actually. Mimi sijawahi kusema nachukia muziki wa mapiano. Mapiano ni muziki ambao mimi ni shabiki pia, lakini sasa hoja ilikuwa kwamba isiwe too much, umeelewa? Kwa sababu kila mtu alikuwa anafanya kwa Bongo Flava inakuwa haipati nafasi.
Okay. Utafanya naye ngoma ya mapiano.
For now no, sifikiri mimi comeback yangu ya Bongo Flava, nafikiri tutaendelea na Bongo Flava zaidi.
Sema ngoma yako ni kama ulivyoongea ni pure bongo flavor. Yaani ile test kabisa ya bongo flavor unaipata.
Mimi sitaki.
Ile pure bongo flavor ukizungumzia hii ngoma yako umeipata na platform. Yaani ni bongo flavor OG kabisa. Na hata ukisikiliza unapata ile test ya yule Shetta sasa. Shetta mwenyewe. Wakati unaandika ama kurekodi ulikuwa unafikiria kile ambacho kimetoka ama ni nini?
Of course nilikuwa nataka isound ile kwa sababu ukimsikia Shetta mule unamsikia Shetta yule wa zamani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kile kilichokuwa kina sound na ndio nilichokuwa nakitaka. Umeelewa? Kwa sababu ningeweza kufanya aina nyingine. Unajua mimi nabadilika actually. Ukinisikia kwenye Shikorobo, ukinisikia kwenye Namjua, Dedede zile, ukinisikia kwenye Nimechokwa, Mdananda, Nidanganye Danganye, Kele wa Sina Imani. Yaani ni Shetta fulani hivi, umeelewa? Nilisema siku moja nimeweka beacon. Kwa hiyo kwenye beacon kwenye mziki. Na ndio maana unaweza ukakaa 2 years. Ukirudi unarudi, you understand bro. So nilichotaka kisikilizwe ndo kimesikika.
Okay.
Ndo nilichokuwa nakitaka, yeah.
Nimeangalia mpaka sasa hivi tunazungumza iko trending namba 44, kwa maana toka imetoka mpaka leo bado tuiko kwenye trend.
Kwenye trending, yeah.
Na ni ngoma kali pia. Ukimya ambao ulikaa alafu baadaye ukaja ukaachia hii, ilikuwa ni nini? Ulikuwa unafanya kitu gani?
Yeah, of course tuna Sawa. Sawa inanichukulia muda mwingi sana. Thank you big boss. Sawa inanichukulia muda mwingi sana. To be honest, yani hawa jamaa mbona hawajatuletea? Anyways, it's okay. Sawa ilikuwa inanichukulia sana muda kwa sababu ni kuitengeneza katika mfumo ambao sasa so far unatakiwa kueleweka. Unajua hata Shetta anapokuwa hayupo mwaka, shirika linatakiwa liendelee kufanya kinachotakiwa kufanya. Kwa hiyo for me, kwangu imenichukulia sana muda, but I don't mind kwa sababu ndo kitu ambacho nilikuwa nakitaka. Mtaka mawili moja umponyoka.
Moja mponyoka.
Kwa hiyo Sawa imesimama sasa hivi, hata nikiondoka miaka 3 shirika linaendelea.
Kuna mtu pengine anatuangalia sasa hivi au anaona tu haelewi chochote, anasikia tu sawa. Unamueleweshaje?
Sawa nitaisema ni shirika lisilo la kiserikali linalopinga na kutokomeza ukatili wa kijinsia na manyanyaso dhidi ya watoto. Non-profit organization that we are fighting violence for gender and child abuse. Na the good thing about us, tunasema we leverage power of music and art to create big awareness about gender-based violence, ambayo hiyo ni tunaifanya kwa asilimia 70, 70%, but 30% tuna provide service straight kwenye jamii, kwenye community. Leo kuna victims wa watu wamepigwa, wamelawitiwa, wamebakwa, wamenyanyaswa, ukatili wa aina yote. Maanake tuna three types of violence kwamba sexual, emotional na physical. Yoyote hapo, mtu kapigwa, kafanywa chochote, wale victim tuna deal nao. Kesi lazima hiyo kesi kwanza ianzie kwa jeshi la polisi ambao tunao madawati. Kwa hiyo kesi ikiwa kwenye madawati tunaweza kuwasaidia watu kuanzia kule mpaka inafika mahakamani.
Okay.
Umeelewa? Watu tunawapa msaada wa kisheria kupitia wanasheria wa kujitolea mbalimbali. Tunao LHRC, tunao watu wa msaada wa kisheria LSF, tunao WiLDAF na watu wengine ambao tunasaidiana nao. Lakini pia tunashukuru jeshi la polisi, tunafanya kazi nzuri kupitia kusaidiana na wao, na kesi mbalimbali zinakuwa solved kabla labda hazijaenda mahakamani, au zikienda mahakamani tunakuwa tuna ile frame nzuri ya kesi ambayo mara nyingi ukiwa hujatengeneza vizuri huku chini zinavyoanzia, mara nyingi juu zinasumbua sana. Na kesi hizi zimekuwa zina changamoto nyingi, lazima tuziangalie kwa uangalifu mkubwa zaidi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo asilimia 30 as a Sawa tumejitolea ku provide service moja kwa moja ile. Sasa mtu ana kesi ana nini, tunaenda nao. Lakini kwenye asilimia 70 tunatumia sanaa. Mimi ni mwanamuziki, I'm the founder and the president of organization. Professional yangu ni mwana sanaa. Kwa hiyo nimeamua kuitumia sanaa kufikisha ujumbe na kubadili fikra potofu juu ya masuala ya ukatili. Na kwenye sanaa sijasema tu muziki. Kwenye sanaa ni maigizo, tunatumia uchoraji, tunatumia uimbaji na mambo yote yanayohusiana na kisanaa kuleta hii elimu especially kwa watoto. Tunazo shule takriban 20 kwenye programu yetu inaitwa Sawa Club for Safe School. Yeah, kwa tunatumia sanaa huko mashuleni na tunaamini tukimjenga mtoto anavyokuwa akiwa na hiyo mindset, ndio kumjenga mtu mzima ni shughuli kuliko kumjenga mtoto. Kwa hiyo sisi tumeamua kuanza mashuleni na tunaenda nayo vizuri.
Hivi wakati mnaanza kesi zilikuwa nyingi sana. Sasa hivi wastani wake zimekuwaje? Zimepungua kwa wastani?
Matukio yanapungua lakini yapo, sio kama hayapo, ila tunapo create big awareness kwa jamii matukio yanapungua, lakini tunapata report nyingi kwa sababu watu wanakuwa na uelewa mkubwa. Kwa hiyo watu wana report sana cases. Kwa hiyo tofautisha ku report cases na matukio. Umeelewa bwana?
Okay, sawa.
Yeah.
Hivi, Shetta, ukiachana na Sawa, ukiachana na muziki, ukirudi nyumbani, kitu gani waga unapenda kufanya?
Me family man. I'm a family man. I love my kids bro.
Oh.
Ninapenda sana watoto. Kama unavyoona hapa mimi nakaa nao. Niko hapa na dada, niko na watoto wangu basi. Kwa hiyo tunaenda vizuri kiasi hicho.
Kwa hiyo ukitoka mishe ni nyumbani tu. Okay. Sawa. Qaillah ni kama mshikaji wako yani. Mtoto wako lakini ni kama mshikaji wako.
Mwanangu sana.
Bwana sana. Mkikaa Qaillah huaga sana sana mapiga story gani za kuhusu nyumbani yani? Nyumbani kwa mmekaa.
Qaillah ni mtoto mwelewa sana, ana uelewa mkubwa, nashukuru Mungu.
Hata huyu mwingine uelewa wao ni mkubwa sana, na najaribu kuzungumza nao kirafiki sana. Maisha, hali ya maisha ilivyo, mambo ya kwenye jamii, shule, yeye anataka awe nani, kwa tuna support kile anachokifanya. Kama sasa hivi tunaona yupo kwenye politics, lakini anafanya pia shule, anatamani kuwa mfanya biashara mkubwa, kwa hiyo anajifunza mambo mbalimbali ya biashara, na kwenye vitu ambavyo vyangu vidogo vidogo na nimeanza kumuhusisha kidogo hivi hivi biashara vyetu vidogo vidogo, naye anajifunza mbalimbali.
Yaani kitu gani specific akiwa tu nyumbani, yani cha nyumbani anapenda, labda anapenda kupika, labda anapenda kucheza game, au anapenda kufanyaje?
Kaila bwana, Kaila anafanya vitu vingi sana. Kwanza YouTube anashinda sana, anaangalia sana speech na vitu mbalimbali vya watu.
Okay.
Mtu wa kujifunza sana kupitia mtandao. Na juzi aliniambia bwana, birthday yangu nataka nunulie ile ring nini inaitwa ring light, sijui nini light, nimemchukulia.
Ring light.
Naona anapenda kufanya content pia, ni mtu wa content nini na nini. Kwa mimi namruhusu afanye as long as sio vitu vibaya.
Yeah. Okay. Wakati anakuja amenipokea na gari.
Oh yeah? Anajifunza kila Jumapili. Siku hizi amekuwa anaweza kuendesha hapa na pale.
Okay. Safi.
Haingii barabara kubwa lakini.
Tuzo ya YouTube ile ina muda gani?
Hapana, hii ni ya pili ujue. Mimi nazo mbili ze.
Ya pili.
Ya kwanza nilipata lakini YouTube channel yangu ilifutwa.
Okay.
Ilifutwa kwa sababu hatukuwa vizuri na management yangu ya kwanza. Kwa hiyo hii nimepata nyingine mpya. Sio nimepata lini? Nafikiri mwaka huu nimepewa.
Monday.
Mwaka huu nimepewa.
Okay.
Na baada ya ni YouTube channel mpya. Maanake sasa hivi ningekuwa na almost subscribers labda milioni na kitu hivi. Lakini mimi miaka mitatu mingapi nyuma ilifutwa ile ya kwanza. Kwa hiyo hii ni ya pili. Ya kwanza iko kwa meneja yangu ofisini kwake, kama ukumbusho. Ya pili nikamwambia acha nikae nayo na vitu kama hivyo ya.
Kuna saa, kwenye saa kuna picha. Ili kwa
Picha. Bwana nakumbuka hii picha nilipiga South Africa. And then kuna mtu kwenye birthday akaniletea. Nafikiri ameitoa kwenye Instagram akaiprint akaniletea kama zawadi.
Ameitengeneza.
So nimeipenda, maana nimeiweka hapo. Ile pia nimepiga, afu hii kamera ya simu ile pale juu nayo nimeletewa siku hiyo ya birthday.
Yeah, basi.
Kwamba niko na madogo hapo, si unajua.
Na hizi za kuchora namuona hapo Kaila.
Huyu hii imechorwa na mshikaji wangu mmoja hivi. Nilikuta picha hii hapa ikiwa pale panaitwa Palm Village. Nimeikuta hii, jamaa akaniambia, nimechora hii. Kwa hiyo kama surprise.
Okay.
Nikamwambia Samii, siwezi kukaa peke yangu, nicholee nani. Akaniambia nitumie picha. Kwa hiyo nikamtumia picha hii na kamera akiwa mdogo, ile pale nyingine akiwa mdogo tumenani. Kaila, it's your birthday, you know.
Okay. Birthday inaendelea.
Wage, njoo mlishe keki. Keki hapa zinaendelea kunani.
Keki zinaendelea. Hii ni wiki ya birthday kweli, alafu leo ni birthday kama leo ya tatu.
Leta kile nani. Hiki birthday. Alafu keki zingine naona kama mzikata zote. Mse, kachukue basi zile nani, stick nini. Mlishe anko. Tuendelee.
Tunaendeleza na birthday.
Kwa hiyo brother, ndio hivyo. Tunaendelea. Kwa hiyo karibu sana nyumbani.
Nimekaribishwa vizuri Kaila, na hapa tunaendelea na birthday.
The birthday, okay?
Stiki zimekuja.
Mlishe bwana nani brother hapo.
Hii birthday special birthday jamani.
Kaila anatimiza miaka 11 bwana.
11.
Nimekuza.
Kaila 11.
Ndio.
Hey, mashallah.
Happy birthday to you.
Na yeye sasa, na wewe. Ila umekula nyingi sana keki.
Mshereheshaji.
Basi nakupa kidogo tu. Na wewe nakulisha. Sasa birthday girl. Alafu wewe. Sawa. Asante. Sawa bwana.
Ehe. Kwa ndo hivyo bwana, karibu.
Nimeshakaribia bwana.
Jisikie kama uko nyumbani, jisikie huru.
Mashabiki wako walikumisi, comment zilikuwaje baada ya kuachia ngoma?
La, noma sana. Umenipata, imekuwa noma. Hata zile tags ambazo tunakutana nazo kwenye Instagram ni noma sana.
Okay.
Yeah, so.
Basi sisi tunashukuru kwa kutukaribisha home. Tumefurahi, tumeonana na Qailah, Kamra. Tumefahamu vitu vingi vingi kutoka kwako ambavyo tulitamani tuvijue pia ukiwa nyumbani. Au sio?
Wewe karibia bwana, mimi hapa niko anytime. Kuna game hapa sometime. Uko vizuri kwenye game?
Kwenye game siko vizuri. Hivi idea ya Qailah kuingia kwenye siasa ilikuwaje? Ilianzaje anzaje?
Anapenda Qailah, anamuhusudu sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ni favorite wake. Hata ukimuuliza mwenyewe ndio mtu ambaye anamwangalia sana. Kwa ilianza hivyo na lakini kipindi ambacho ananiambia hivyo ndo kipindi kilikuwa cha sensa kile. Kwa ndo nikamtengenezea idea ya kuambia watu wajitokeze kufanya sensa. Naye akawa anawaambia kwa mfumo kwamba yeye ni kumwact Mheshimiwa Rais kama yeye ni rais. Kwa hiyo tunatengeneza tangazo kwa kubwa sana kutoka msafara mpaka kunaenda kwenye mkutano na nini, vile vitu vyote ambavyo president anafanyiwa kwenye mfano wake akafanyiwa Qailah as a president, naye akaenda ku announce sensa.
Nakumbuka.
Kawa tangazo zuri sana.
Okay.
Kwa from there pale naona akawa kifika siku ya watoto duniani anatoa speech, lakini United Nations branch zake zikiwa zina matangazo mawili matatu zinataka mtoto afanye, Qailah wanamapproach akawa anafanya matangazo hivyo. Lakini ghafla yeye ujue ni mjumbe wa kamati ya uendeshaji ya Chipukizi, lakini sisi wote kwenye familia lazima uwe mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa Qailah miaka mitatu minne nyuma nilimchukulia kadi ya wanachama wa Chipukizi. Umeelewa bwana, huku huku Mbezi, na yake nimekaa Mbezi mimi mwaka wa 5 sasa.
Okay.
Kwa hiyo akiwa anakuwa ajikute katika mfumo wa chama.
Tayari.
Kwa hiyo wakati wamemappoint ikawa ni jambo jema, kwa sababu mimi nilikuwa natamani pia akikuwa unaweza akakuta mambo mengine, watu wakamwambia vitu vingine, lazima akuwe katika mfumo
Mfumo.
yani njia sahihi ambayo kwa Tanzania tunajua kabisa chama kikubwa na chama bingwa na chama kizuri kinacholeta maendeleo ni Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi watoto wote hapa, wewe mwenyewe ana kadi ya Chipukizi wewe. Kamra ni Chipukizi ajayo.
Kamera.
Kwa hiyo wote wamekuwa katika mfumo huo.
Chipukizi ya.
Kwa hiyo siasa imeanza rasmi pale baada ya kuteuliwa kufanya sasa zile. Unajua unaweza kuwa mwanachama lakini huna jukwaa la kusema kwa sababu huna sehemu ya kusemea. Wewe ni nani useme? Kwa hiyo unabaki tu unatoa mawazo na maoni na nini. Lakini unapokuwa na jukwaa kama yeye sasa hivi ana jukwaa la kusema kama mjumbe wa kamati ya uendeshaji ya Chipukizi mkoa wa Dar es Salaam. Na unaona akifanya anafanya
Anafanya kweli mpaka unajiuliza.
kweli.
Hizi speech zinaandaliwa na andaa yani.
Of course hawa, maana ya Chipukizi tusiseme uongo, maana ya Chipukizi ni kuandaliwa kuja kuwa kiongozi. Kwa vyote unavyoviona anaandaliwa na chama.
Okay.
Wakufunzi wapo, wanaenda kwenye mazoezi sometime wakipata nafasi, kwa sababu siku za shule wanaenda shule, lakini wakipata nafasi kama hivi likizo ndio inakuwa ni muda mzuri pia wao kufanya.
Sasa hivi nasoma darasa la ngapi?
Sasa hivi anamaliza darasa la 5 kuingia la 6. Ana hiyo.
Okay. Yani comment ama maoni ya watu unaoyapata, watu ambacho wanakiona anachokifanya.
Comment kama hii issue ya juzi imekuwa kubwa sana. Comment watu kutumiana. Kwanza ile video imeangaliwa almost, ngoja niangalie hapa sasa hivi imeangaliwa na watu wangapi?
Nimeiona.
So far imeangaliwa na watu almost 400,000.
400,000.
Watu walioiona hiyo na wamecomment zaidi ya watu 900 na kitu. Yani maanake imeenda sana, maneno.
Imeenda, nimeona.
So far so good. Yani anafanya mimi napenda anachokifanya, lakini chama kinamjenga.
Yes.
Chama kinamjenga sana.
Na mwenyewe sana sana akiwa nyumbani Huwaga anafanya sana mazoezi, ana
Sasa hivi anaishi nayo ime nani kwa umri wake, the way anavyokuwa anakaa na wewe mnavyozungumza, unajua kabisa huyu ni kiongozi sasa, ameiva yeye. Anakujibu kwa fact, anakujibu kwa hoja, akiomba jambo analiombea, yani unaona jambo lakini anavyoliombea, baba nafikiri kuna jambo hili
Mnapanga kabisa kama mtu mzima mwenzako.
tunapanga tuna nini lakini ana utoto wake bado. Sisi tunachezaga game hapa, anaangalia katuni still bado na mdogo wake anamsupport na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo utoto wake anauishi, lakini inapokuja vitu serious anakuwa serious.
Amefanya vitu vingi, lakini kitu gani ambacho alikifanya ni wewe mwenyewe baba, lakini ukasema hapo mbona kaua sana, kapiga ni
Kwenye speech anauaga sana. Akiwa kwenye mikutano anani surprise sana. Hata mimi nakuwa sitegemei kama anaua hivyo. Confidence iko ya juu zaidi, ana confidence sana. Yeah.
Yes, hata niliona pia ile ambayo ilifanyika Mbagala, yani confidence ambayo alikuwa yupo nayo kwenye watu kama wale kidogo
Kuna watu wengine watu wazima wanashindwa ku present pale, yeah man.
inahitaji ujasiri. Okay. Kwa anacheza game.
Tunacheza game actually leo tulikuwa na game na bitu nani? Kaila.
Yes.
Leo tunacheza game au?
Ndiyo.
Timu gani unachukua? Mimi nataka we.
PSG. PSG.
Mimi nataka PSG. Kwambia leo lazima nikufunge.
Tuone.
Uone nini? Leo lazima nikufunge, nikupelekee.
Me, I want to play.
You want to play?
Yeah.
Unachukua PSG? Hizi charges kweli? Washa hiyo yako. Haya, tulia. Hey you baby come back. I never wanted you to go nowhere. Baby come back in. Na kupiga hizi nne.
Tuone.
Kaa kwa kutulia hapo. Ipeleka kule kama.
Nasiku.
Jamani tano. Kama Yanga, yani kama Yanga, kama mimi ni Yanga. Mimi ni Yanga. Oh, mimi ni Yanga jamani, la tano hilo, la tano, la tano, pita huku wewe.
Baba umenidondosha. Una yellow card umepewa. Yellow card.
Ah, yellow kadi wapi?
Yellow card.
Tano hiyo, soma hiyo.
Umepewa yellow card.
Ipi yellow kadi bwana? Imeisha.
Umenidondosha.
Show, show, showbiz, show, show, showbiz, show, show, showbiz, show, show, showbiz. Kipindi Jumatatu tu Ijumaa, pata bali zote za mastaa. Muda ni saa 1 na ni saa. Show, show, showbiz. Kipindi Jumatatu tu Ijumaa.
Showbiz kila Jumatatu hadi Ijumaa hapa hapa Zamaradi TV.
Washa TV yako, fumba macho yako, tupige maswali kibao.